إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, tukufu wa Islam, tunaendelea na kitabu chetu Tanbīhu al-Ghāfilīni. Hatujakimaliza kitabu hichi, lakini ni katika vitabu vitaisha mapema kuliko vitabu vilivyobaki. Tuko kwenye mlango wa 59, mlango nyeti tunaohitaji kwa sasa kwenye ulimwengu ambao umekithiri na tukazani kwamba ndio kwetu, ingawa tunaona watu wanakwenda hawarudi, lakini yote hayo hayatupi mawaidha kwa leo. Tumekaa tunakusanya dunia, tumekaa tunakusanya dunia, hatujui kwamba sisi si wa hapa, sisi ni wa akhera. Kwa hiyo tukufu wa Islamu, hapa duniani kuna pepo, hapa duniani kuna akhira imewekwa, lakini tumezembea, tumelala. Hapa duniani kuna mabustani ya peponi, lakini tumezembea. Kaanaka taqulu li, kana kwamba unaniambia hivi, tuambie haya mabustani ya peponi, si ndio mlango wetu wa 59, babu fadli majalisi ahli ilmi, mlango unaozungumzia fadhila za vikao vya wana wa elimu. Naam, kikao cha wana wa elimu si ndio pepo hiyo Sheikh ya duniani? Naam, vikao vya elimu ndio pepo ya duniani, na ushahidi kwa hilo kutoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona ni mwingi sana. ABŪ LAÏTH tumsikize anasemaje. Watukufu wa Islam, kikao cha elimu ni bustani ya pepo, na wana wa elimu pia ni watu wa peponi. Chochote ambacho utachagua katika viwili, huko peponi tu, ingawa hauioni pepo. Kukaa kwenye kikao cha elimu kama hivi, huko peponi, au kukaa na mwana wa elimu hata kama hakuambii vitu vya peponi, kukaa tu na mwana wa elimu hata kama mmekaa mko kimya, mnapiga stori za kidunia, basi ujue wewe uko peponi. Na hilo litakuja kwa uzuri zaidi katika milango yetu hii. Anasema ABŪ LAÏTH AS-SAMARKANDI rahmatullahi alayhi, Katika dalili yake ya 680, an Abi Waqidin al-Laythi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam bainama huwa jalisun wannasu ma'ahu idh aqbala thalathatu nafar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na watu wamekaa pembezoni mwake wanachukua ilmu, kikao cha ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, watu wako pembezoni mwake wanachukua elimu kama kawaida. Wakaja watu watatu. Faama ahaduhum faraa furjatan fi lhalqa fajalas ilaiha. Walikuja watu watatu, mmoja akaona pako kuna sehemu pako wazi, kuja kwenye kikao cha elimu, akaona kuna sehemu kule mbele pako wazi, akapasua akaenda akakaa. Wa amma al-akhar fajalasa khalfahu, mwingine akaona siwezi nikaingia, akakaa nyuma. Watu shakaa, acha nipasue niende mbele, akakaa nyuma. Wa amma athalithu faadbara dhahiban, wa tatu akatazama akasikia haya kukaa. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min kalamihi qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza mazungumzo yake, darasa lake, hakutaka kukata maneno na kuingiza vitu viko nje ya mada. Alifika asema maneno. Sikiliza sasa vizuri uone uzuri wa kukaa kwenye vikao vya elimu. Ala ukhbirukum an nafari thalatha, ni kuhadisieni kuhusu hawa watu watatu ambao tumewaona hapa. Faama alawalu faawa ila Allahi faawahu Allah, huyu wa kwanza amepumzika, ameingia kwenye kikao akakaa, basi Allah tabaraka wataala alimpumzisha. Ametulia kwenye kikao cha ilmu, basi Allah amemtuliza. Subhanallah. Yaani maana yake watukufu wa Islamu, siku ambayo ukijikuta ni mtu unapendapenda vitu vya elimu, vitu vya dini, mathalan kama kwenye Zoom hivi unaingia msikitini, unaenda mihadhara, unaenda hata kwenye simu yako watu wakitizama wanatazamaga sana vitu ambavyo wanatazama mara nyingi kwenye vitu vio ukitazama vinaingia ni mawaidha, Qur'ani, basi ujue Allah alikupenda na akakutuliza kwenye mambo yake. Maana kuna watu wengine vitu vya akhera kana kwamba yuko anaumwa, anapigwa vinyungutu, anaumwa vinyungutu. Kwa hiyo siku yoyote utajisikia huko katika vitu vya kiakhera, ujue ni Allah ndo alikutuliza kwavyo. Shukuru kwa hiyo neema, usiipotezi. Wa amma thani fastahya min Allahi an yu'dhiya an-nas fastahya Allahu minhu. Ama huyu ambaye amekaa nyuma amesikia haya kwa uzi watu na Allah amemsikilia haya, yuko hapo hapo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Tumejua kwamba msikitini hata Ijumaa Mtume alipendekezwa ukifika msikitini Ijumaa usipasui watu. Ile hadithi inasemaje? Mtu mwenye Ijumaa atakoga, akapaka perfume, mafuta uzuri, akaenda msikitini, hakupasua watu, ana malipo makubwa kama si hadithi ilivyokuja. Inakuwaje vipi? Inakuwa vipi hapa? Kwanza watu wanapendekezwa Ijumaa wasiache sehemu wazi, wanapendekezwa watu wasiache sehemu wazi, sawa. Lakini kwa kifupi ni kwamba hii hadithi inataka kutuonyesha kwamba kwenye mambo ya dini usisikie aibu, usisikie haya, kuwa kimbelembele. Fasihun idha ma kana fi dhikri rabbihi wa fi ma siwahu min alwara kana ajama. Jitahidi kwenye mambo ya dini uwe mfasaha, usikike, onekane, usisikie aibu. Lakini kinyume na hivyo, bakia nyuma nyuma. Aisha radhiallahu anha ndio amesema, Allah warehemu wanawake wa Madina, hawakusikia haya kama wanawake wa Maka wakawa na elimu. Wanawake wa Madina walikuwa wasikie haya kumchongelea Mtume swalla salam, anamuuliza maswali. Walikuwa wasikie haya kuingia msikitini kwa Mtume swalla salam, na wenyewe wapandisha vidole wanauliza maswali. Tena pako wanaume na hakuna pazia, hawasikii haya, wakapata elimu. Kwa hiyo huyu anasikia haya kabakia nyuma nyuma, Allah alimsikia haya, amsikia haya. Wa amma thalithu fa'arada Allahu anhu, ama yule watatu amekuja kwenye kikao hakutaka hata kukaa, akipuuzia, basi ajue na Allah alimpuuzia. Sheikh, jitahidi sana uwe ni mtu wa mbinguni bado ungaliki duniani. Abul Laithi, hii hadithi ni sahihi katika Sahih Bukhari, hadithi ya 66 tulishawahi kuifanyia, tulishawahi kuikalia kikao kwenye Sahih Bukhari, kikao kitamu, na Muslim pia kaipokea hadithi ya 2176 kwenye Bukhari ni kitabu al-ilm, babu man qa'ada haythu yantahi bihi al-majlis, mlango wa kukaa pale ambapo umefikia. Muslim assalam, Muslim ameandika hadithi kwenye kitabu salam, babu man ata majlisan fawajada furjatan fajalasa fiha, mlango wa mtu amejilia vikao akaona kuna uwazi akakaa. Hadithi ya pili au kauli ya pili, an Shahr bin Hawshab qala qala Luqman libnihi, Luqman al-Hakim anamuhusia mtoto wake, ya bunayya idha raaita qauman yadhkuruna Allah fajlis ma'ahum. Luqman al-Hakim mpaka Allah amemtaja kwenye Qur'an, yeye si mtume si nabii kwa jina. Sheikh, ni mara kidogo sana Allah kutaja kwa jina kwenye Qur'ani watu wema wasiokuwa manabii, bali pako hata manabii wengine wengi tu Allah hakuwataja hata jina, bali aliwaashiria. Wa idh qala Musa lifataa, huu fataa alikuwa ni nabii Yusha bin Nun, fawajada abdan min ibadina. Musa alipomwambia kijana wake, kijana wake huyu ni Yusha nabii, fawajada abdan min ibadina, wakamkuta mja katika waja wetu. Huyu ni Khidri, ni nabii. Allah hamtaji jina Sheikh, tena ni mtu mwema kabisa, hataji jina. Sasa ukimwona mtu anatajwa kwenye Qur'ani jina na si nabii, ni mtu mwema, basi wema wake huyo ni hatari, upigwa fora. Miongoni mwao Luqman, bali sio jina tu kutajwa, na sura nzima ikaitwa kwa jina lake, Suratul Luqman. Sio mtu wa kawaida Sheikh. Ukisikia qala Luqman, ukisikia mtu kama huyo amesema, anza kutega masikio kabisa, uanze kuhifadhi, usipuuzii. Anamwambia mtoto wake aje Luqman, tunatega masikio mzee Luqman, sisi tusikie, Allah kurehemu. Na sio kusikia, pia tunataka tufate. Idha raaita qauman yadhkuruna Allah fajlis ma'ahum, anamwambia kijana wake, kijana wangu, siku yoyote utakutanaga watu wamekaa wanamdhukuru Allah, kaa pamoja nao, kaa pamoja nao Shekh. Wasahib khiyara nnasi tanju muslima wasahib shirara nnasi yauman fatandama. Amesema mshairi, wewe kuwa rafiki ya watu wema utaokoka, wallahi umesalimika, muislamu mzuri wallahi. Hata kama uko muovu Shekh, hata kama uko muovu, wafanye wema marafiki. Wasahib shirara nnas yauman fatandama, subutu sasa kuwafanya watu wabaya ni marafiki, utajutia, utajutia. Hata mke na mume, mke mwanamke, tafuta mwanaume mwema, utasifika na wewe kwenye sifa zake, hata kama wewe sio mwema. Mwanaume, mtafute mwanamke mwema, utasalimika hata kama wewe sio mwema. Luqman anamnasihi mtoto wake, anaambia idha raaita qauman yadhkuruna Allah fajlis maahum, kijana wangu, siku yoyote utaona watu wanamshukuru Allah, kaa pamoja nao, usiwe na haraka. Nakimbia unaenda wapi? Mzee Luqman, endelea, anatupa nasaha, anamwambia tena fa innaka in takun aliman fa innaka in taku aliman yanfauka ilmuka. Ukiona tu watu wema, kaa nao, kaa nao, usijali. Hata kama wewe ni mjuzi, weka nao tu. Kuna wale watu wasema, ah, mimi unajua mimi sisikie mawaidha ya Kiswahili Kiswahili, mimi nasikia mawaidha ya Kiarabu Kiarabu. Mwingine anakuambia mimi nasikia mawaidha ya Kiingereza. Kisha anasema Kiswahili Kiswahili wanakuwa waongo waongo. Mwingine anasikia mawaidha ya Kifaransa. Ala, sisi tuna vituko kweli, tuna vituko kweli. Mzee Luqman amekuwa mzito mpaka Qur'ani ikamtaja. Kwa nini? Alikuwa anamsikia kila mtu mwenye anamshinda elimu, hata ambaye elimu yake ni chache. Kwa nini? Ukimsikia mtu ambaye hana elimu kama yako, ukimsikia yamfauka ilmuka, ile elimu yako itakunufaisha. Na wallahi Sheikh, hata mtu awe ana elimu aje, ukikaa unaweza ukasikia kitu kipya ambacho ulikuwa hujui. Naam, wallahi mimi mwenyewe kuna wakati watu wananitumia kwenye WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, Sheikh alifasiria hadithi na wallahi ndio mara kwanza naipata kwanza, asante, nipa elimu mpya, tainukuu kwenye daftari langu, kwa nipata elimu mpya sasa. Tena yeye alikuja kwa njia tu ni nani nimsaidie. Wa in taku jahilan alamuk, we kaa tu, kaa na kwenye vikao vya elimu. Ukiwa mjinga ndio atakufundisha vizuri. Walaalla Allah taala yattaliu alaihim birahmatihi fatusibuka maahum, huenda hao watu wamekaa katika kikao cha ilmu, Allah akawapiga jicho akawahurumia, na wewe ukabahatikiwa katika hilo. Wa idha raaita qauman la yadhkuruna Allah taala fala tajlis ma'ahum. Mzee Luqman akiendelea anamwambia mwanaye, anambia ukiwaona watu hawamshukuru Allah, hapana kukaa nao. Leo watu wanaingia kwenye ma TikTok, wanasemana, wanatukanana, miziki, maneno maovu. Ndio naika Mzee Luqman anawakatajieni jamani, ma Facebook, Instagram, lakini watu wanaacha vikao vya elimu na mazungumzo ya kielimu. Leo watu wanaingia kwenye magroup ya WhatsApp ambapo ni kupoteza wakati tu, lakini magrupu ambayo kuna mambo ya khairat na mawaidha, watu wanakimbia, watu wanakimbia. Wallahi hatari. Hii dunia ya leo imetusahawisha kabisa kila kitu cha akhera, kana kwamba hapa tunapaishi milele, hatupatoki. Mzee Luqman anatoa ushauri, anaambia mtoto wake, ukionaga watu wamshukuru Allah usikai nao, hapana kukaa nao. Kwa nini Mzee Luqman? Fa innaka in takun aliman la yanfauka ilmuka, kwa sababu ukiwa uko alim, uko mjuzi, elimu yako haitokunufaisha kukaa pamoja nao. Ikiwa kama uko ni watu wanamshukuru Allah, ukikaa pamoja nao wakikuuliza masala ya dini na wewe unafaidika, elimu yako inakunufaisha, unapata thawabu. Lakini ikiwa kama unazungumzia dunia, hautafaidika lolote. Wenyewe wako katika ghafla, yamahun, wanaghafilika, wako katika upuuzi. Wa in taku jahilan yazidka ghayyan, na ukiwa uko mjinga ukikaa pamoja nao, yazidka ghayyan, watakuzidishia uovu na madhambi. Si mko mnateta, mko mnasema vibaya, mnasema watu, mnatukana, mnasema mambo ya dunia, mnachafua habari za uhakika, unapata dhambi shekhe, huna gisi ya kuwakosoa, hujui. Walaala Allaha yattaliu alaihim bisukhtihi, walaala Allaha yattaliu alaihim bisakhtihi fayusibuka maahum, na huenda hata hao watu Allah tabaraka wataala akawatazama vibaya kwa hasira yake, na wewe ukahiliki pamoja nao, na wewe ukahiliki pamoja nao. Huyo ni Mzee Luqman kuna mnasihi mwanaye. Watukufu wa Islamu, kuna mmoja katika masalafu wema alinasihi, naye si mwingine ni Malik ibn Dinar. Hii ni faida yangu ya nje. Anasema innaka in tanqil al-ahjara ma'a al-abrar khairun laka min an ta'kula al-khabisa ma'a al-fujjar. Wallahi, kukaa wewe na watu wema katika maisha mazito, mnanyanyua mawe, maisha mazito, lakini uko pamoja na watu wema. Mfano, huyu mwanamke kuolewa na mwanaume, kazi yake ni ya kunyanyua mawe, kazi mbaya, anakuja amechoka, mikono imepasuka. Ni bora wallahi kuliko kuolewa na mtu muovu, kila siku mnakula hamburger.
Mkate wa nyama, shekh, maisha yake mazuri kabisa wallahi. Huyu ni Malik bin Dinar ndo anasema kukaa na wabeba mawe, watu wachoka mawe, wema ni bora kuliko kuishi na watu wenye kula vizuri, wenye maisha mazuri, lakini waovu. Nasaha ni nyingi sana. Dalili ya 681, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masala ya kukaa na watu wema na vikao vya watu wema. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema inna lillahi ta'ala malaikatan sayahin fil ard, Allah duniani iko na malaika wanatembeaga tembeaga. Kuna malaika Allah ameweka duniani wanatembea, wanafanya nini? Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala tanadaw wa qalu, hawa malaika wanapotembea duniani wakiona watu wako wanamshukuru Allah wanaitanaga. Sio kama hivi sisi hapa wametembea wameshaitana, njoo njoo, yule amekaa Sweden yuko anatoa mawaidha, na huyu yuko Belgika anamsikiza, na yule yuko Marekani, na huyu yuko Uingereza, na huyu yuko Afrika, huyu yuko Holandi, Ujerumani, sehemu yote uko duniani, katika simu yako hiyo wanaitana malaika. Fanya sasa? Waqalu halumma ila bughyatikum, njooni lile jambo mlikuwa mnataka, njooni mmelipata. Lile jambo, kazi ambayo Allah alikutumeni duniani ndio hii tumeipata, tumeshamuona mtu. Fayajiuna, kisha wale malaika wanafika wanakuja, eh? Fayahufuna bihim, wakishafika wanazunguka. Allahu akbar. Ikiwa ni msikitini inakuwa ni nuru na nini, lakini ikiwa hata ndani kwako sio mbaya pia. Faidha saidu ila samai fayaqulu Allahu taala, watakapopanda mbinguni wameshamaliza kazi yao, Allah anawaambia ala ayi shay'in taraktum ibadi yasnaun, ni kitu gani mmewaacha waja wangu wanafanya? Wa huwa a'lamu bihim, na Allah anajua kuliko wenyewe. Si kazi aliwapa. Qalu taraknahum yahmadunaka wa yusabbihunaka wa yadhkurunaka, tumewaacha wakikuhimidi, wakikutukuza, wakikudhukuru. Tunamshukuru Allah sisi hapa. Allahumma ja'alna min haula, Allah tujalie tu miongoni mwa hawa ambao malaika wamewazunguka baada ya kikao wapande mbinguni wamwadisie Allah habari zetu. Hizi habari wallahi tunazisoma tu, hatuoni hivi, tumekuwa tunaona tunamsikia Allah. Utasawar tu mfalme au bwana mkubwa katika dunia hii, mfalme wa nchi fulani amekutaja jina lako, watoto wanaingia kwenye TikTok wanakuona ka video alikutaja mfalme wa Saudia, rais wa Marekani, mfalme wa Uingereza. Watu kwenda kufanya interview na uongo ili waende majuu. Sasa unatajwa na kiongozi mkuu, yaani maanake amekujua. Ni njia kabisa nyepesi ya wewe kufaulu kwenye maisha yako ya dunia. Hai tunakimbilia sisi wote, magumu kupata, mepesi mazuri kuliko hayo. Allah anakutaja unapokaa kwenye kikao cha elimu. Ah, mimi shikaga siku nyingi, mara nyingi shikaga miaka yangu miaka na ikaga mara nyingi, wala sijasikia Allah nitaje, kwa sababu hauja mpaka usikie hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bil ghaib, uongofu kwa wacha Mungu ambao wanakubali ambao hawajayaona. Fayaqulu fa ayu shay'in yatlubun, Allah anambia sasa, mpaka waikae hivyo ni kitu gani ambacho wanataka? Fayaquluna aljanna, malaika wanambia, inaonekana kwenye vikao vile kuna kutaja na kudhukuru, wanataka pepo. Kikao chetu tunataja pepo mara ngapi? Mara nyingi tunatamani pepo. Shaka. Fayaqulu Allahu azza wa jalla hal raauha, Allah anawaambia sasa, hiyo pepo yangu ambayo naitaka wao washagaiona? Fayaquluna la, fayaqulu kaifa law raauha, ma Malaika watamwambia Allah, hawajaiona hiyo pepo. Allah sema kaifa law raauha, hivyo wangeiona. Fayaquluna law raauha lakanu ashadda laha talaba, malaika watamwambia Allah, wangeiona pepo wangezidi. Maana yake kikao chetu tungekaa mpaka alfajiri. Wa ashadda alaiha hirsa, wangezidi kupia na kufanya mambo ya kheri. Fayaqulu min ayi shay'in yata'awadhun, Allah atamwambia sasa ni kitu gani unaona mmeona kama unaogopa? Fayaquluna yata'awadhuna min an-nar, jinsi tulivyoona wanaogopa ni moto wa jahannam, shekh, sio tukuogopa maisha mabaya duniani. Fayaqulu Allah ta'ala hal ra'awha, Allah atasema wameshaona huo moto? Fayaquluna la, wasema hapana, bado. Fayaqulu law ra'awha lakanu ashadda minha haraba. Allah atawaambia wangeona huo moto, malaika wanasema wangeona huo moto wangeogopa zaidi, wa ashadda minha khawfa, wangeogopa kabisa na wakakimbia zaidi, wakajiweka mbali na moto, wakafanya vitendo vya kuweka mbali na huyo moto. Fayaquluna fayaqulu, Allah anamwambia sasa malaika, yani kuhusu wale watu ambao kwa mzukuru wa Mungu, inni ushhidukum ya malaikati anni qad ghafartu lakum. Allahu akbar. Hadithi sahihi hiyo. Na kushuhudisheni malaika zangu kama hao watu nimewakutana wamekaa kwa mdhukuru, nimewasamehe madhambi yao. Yani maana sisi katika kikao chetu, baada ya kikao chetu hichi, Allah anatusamehe madhambi yetu insha Allah. Fayaquluna inna fihim fulana al-khati lam yuridhum, malaika ataambia, lakini kuna watu ambao wamekaa si kwa kufuata mawaidha hapo kwako ulipo hapo barazani unasikia mawaidha hivyo, hakuna mtu mwenye yeye haiko nasikia. Sasa kwa kwako wewe uko unasikia mawaidha, kwako mtu kuna chat ama kazi yake tu na chat, huko unasikia mawaidha. Kama uliweka ile mawaidha kwenye TV unasikia moto, hata kama kwa mtu ameghafilika na chat au yuko mwingine yuko napika. Sikilizeni, sikilizeni. Malaika anambia kuna mwenye haiko nasikia, kuna mtu yuko pale lakini yeye hakusudii mawaidha, tena ni mfanya makosa huyo. Wa innama jaahum lihaja, kaikaa tu pale kuna haja yake. Ikiwa msikitini ndio hivyo, hadithi inazungumzia msikitini, kikao cha elimu, watu wamezunguka kwenye mahadhara, kwenye madrasa, msikitini wamekaa, wako wanasomeshana, pakaja tu mtu kupita au kumtafuta mtu akakaa hapo, anaingia. Pia ikiwa ni katika hizi mawazo yetu ya kwenye Zoom, kwenye simu, kwenye YouTube, wewe jitahidi uwe naweka kwenye TV pale barazani, hata kama mtoto yuko ana chat, hata kama mke wako yuko mafigani anapika, hata kama mume wako yuko busy na chat, mtu mwenye yuko pale barazani, wewe weka tu yale mawaidha yasikike pale barazani. Sikiliza, fayaqulu humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, Allah anasema na yeye asamehewe. Japo kwa hivyo anasikia na yeye asamehewe. Samehe watu ambao hauwezi ukakasirika ukakaa nao. Ya Allah, nasikia hii ofa jamani, tumekaa tu tunazembea. Mmesikia hii ofa? Hapana, wewe sikilia, kama unataka kusikia mawaidha kasikia mawaidha huko chumbani, maana usisikie peke yako mpaka tuwekee fujo. Nisikilieni watu, yaani tunafukuza kheri zetu, tunachana dola bila kujijua. Naudhu billahi min alkhudhlan. Tumwombe Allah daima atukinge na hasara. Leo kuna watu ewa, sasa wiki kila siku ni mawaidha ewa, hichi hii tunataka tupige story, tujiachie, tujivinjari. Kila siku mawaidha tunayasikiaga. Ya Allah, kumbe ajui kama mawaidha yakiwekwa hata kama ya hasikii yamekaa tu pale, mawaidha yanazungumza na yeye anasamehewa maskini. Hasara ya kutosikia mawaidha ndio hiyo. Hii hadithi ni sahihi Sheikh. Ehe, unaona imetoa ofa kubwa hiyo. Mtu anasema hii hadithi kweli hii ni dhaifu. Sahihi, hadithi sahihi Sheikh. Watu wa dini ukikaa nao huwezi ukaomba, huwezi ukakasirika.
Kuna mshairi mmoja wa Kiarabu aliimbaga akasema, ishab khiyara nnasi haithu laqitahum khairu sahabati man yakunu afifa wannasu mithlu darahim mizatuha fawajadta minha fiddatan wa zuyufa. Huyo ni mshairi. Eti jitahidi kila siku uishi na watu wema, ukae na watu wema popote upatapo. Na rafiki mzuri ni yule mwenye kutosheka. Watu ni kama pesa, kama dhahabu. Watu ni kama pesa, kuna yani kama dhahabu. Naam, zamani walikuwa wanatumia fedha ndo pesa, dhahabu ndo pesa, na watu ni hivyo. Kuna dhahabu za original na dhahabu feki. Kwa hiyo watu wema ndio dhahabu original zile za asli, na watu wema ndio zile za feki. Wa rawa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, anapokea Ibn Mas'ud amesema, hii inasema ni Ibn Mas'ud anasema maneno, mathalu jalisi salih, mathalu jalisi salih, kwenye chapa nyingine binakira, mathalu jalisi salihin, lakini kwenye chapa nyingine pako aya alif na lam maarifa, na ina maana tofauti. Mathalu jalisi salih kamathali hamili misk, mfano wa mkazi mwema, yule unayekaa naye rafiki mwema ni kama mbebaji wa misk, mbebaji wa mafuta uzuri. Inakuwaje? Mtume sasa, in lam yu'tika minhu asabaka min rihihi, kama hatokupa yale mafuta uzuri, kukaa naye tu na utanukilia hiyo Allah. Ina na hii inaonyesha faida ya mafuta uzuri. Wa mathalu jalisi salih kamathali alqayyim in lam yahriq thiyabaka asabaka min dukhanihi, na mfano wa rafiki mbaya ni mfano wa fundi vyuma, yule mtu mwenye anakuwa anakonga moto, anawasha moto, anawasha kwenye dhahabu, anatoa chuma. Huyo ndo rafiki mbaya. Kama hakukuunguzia nguo yako, asabaka min rihi dukhanihi, katika chapa nyingine, basi atakuachia rihi mbaya ya harufu yake mbaya ya kazi yake hiyo. Sahih. Waqad rawahu Sheikhani min hadithi Abi Musa marfu'an. Haya maneno ya Ibn Mas'ud ni sahihi na ni maneno ya Mtume swalla salam. Abu Musa alipokea mpaka kwa Mtume swalla salam. Imam Bukhari alipokea ni hadithi ya 2101 na Muslim 2628. Imam Bukhari ameandika kwenye fi buyu, kitabu al-buyu, kwenye mlango wa biashara akasema babu fil attar wa bais almisk, mlango wa mwenye kuuzisha mafuta uzuri. Wa Muslim fil birri wasila, na Muslim akaandika kwenye mlango wa wema na kuunga udugu. Babu istibab mujalasati salihin, na mlango wa kupendekeza kukaa na watu wema. Na hii hadithi tuilete kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyoitamka, maana tumeleta kwa Ibn Mas'ud. Mtume jinsi alivyoitamka akasema, innama mathalu aljalisi salih waljalisi su kahamili lmisk wa nafikhi lkir, mfano wa rafiki mwema na rafiki mbaya ni mfano wa muuza mafuta uzuri na fundi vyuma. Fahamilu lmisk imma an yuhdhiyaka Wa imma an tabtaa minha, mbebaji mafuta uzuri, muuzaji mafuta uzuri, imma an yuhdhiyaka, anza akakupa au kamnunulia. Wa imma an tajida rihan tayyiba, na kama sivyo basi katika kukaa naye na ukanukilia vizuri. Wanafikhul kir imma an yuhriqa thiyabaka, funda vyuma anaweza kuchomea nguo yako. Wa imma an tajida rihan khabitha, au kapata rehe mbovu mbaya kwake. Wallahi ina sahihi. Ndio maana watoto wa Kiislamu, mshairi mmoja akaimba akasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarani yaktadi, usimuuliziaji mtu, tazama marafiki zake, maana rafiki ndio anamuigiaga. Wa an Ka'b al-Ahbar radiyallahu anhu annahu qala, Ka'b huyu ni tabi'i mwema, alikuwa na wapa visa maswahaba. Hata Umar radhiallahu anhu alikuwa anamwambia ahyana, tupe tulainishe roho zetu. Anasema inna Allah azza wa jalla kataba kalimataini wa wada'ahuma tahta al-arshi qabla an yakhluqa al-khalq, Allah ameandikaga maneno mawili akayaweka chini ya arshi kabla hajaumba viumbe. Maneno gani hayo? Walam yu'limi almalaikata an ilmihima, walam yu'lim almalaikata an ilmiha, na hakuwajuzaga malaika hayo maneno. Wa ana a'lamu bihima, lakini mimi nayajua, nipata kwenye vitabu vya Allah. Qila ya aba Ishaqa wama huma, tuambie baba Ishaq. Qala ihdahuma katab, neno la kwanza Allah ameandika lau kana rajul ya'malu amala jami'i salihin ba'da an takuna suhbatuhu ma'a al-fujjar fa ana alladhi aj'alu amalahu ithman wa ahshuruhu yawma al-qiyamati ma'a al-fujjar. Mtu akifanya vitendo vizuri, mtu akifanya vitendo vya watu wema wote, lakini marafiki zake ni watu waovu, nitabadilisha vitendo vyake hivyo vitakuwa ni madhambi na nitamfufua pamoja na waovu. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'aun wama amru fir'auna birashid yaqudumu qaumahu yawma alqiyamati faawradahum an-nar wa bi'sa alwirdu almawrud. Allahu akbar. Ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'aun, Firaun na kundi lake watu wakafata vitendo vya Firaun. Yaqudumu qaumahu yawma alqiyama, siku ya Kiyama atakuwa mbele ya watu wake. Kwenye hadithi, mtu mwenye hasali siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firauni na Qarun na Haman na Ubay bin Khalaf. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ya Kiyama watu wataitwa, watakuwa nyuma ya maimamu zao. Ukiwa ni mwanamuziki unapenda sana mziki, mwanamuziki ndio atakuwa kwenye kundi lako, ndio imamu wako uko mbele, mnaenda hilo kundi lenu linafika wapi? Si motoni tu, tunapenda muziki tu. Lakini pia ukiwa mtu wa dini Unampendaga shekhe fulani, basi huyo ndo atakuwa mbele yako. Almar'u ma'a man ahab, mtu utafufuliwa na wale unaowapenda, hata kama huna vitendo vyao. Shekhe, ukiwapenda watu wa dini, ukapenda mashekhe, utafufuliwa nao hata kama wewe si shehe, hata kama wewe sio mcha Mungu. Na ukiwapenda watu waovu utafufuliwa nao hata kama wewe uko mwema. Si ndio Imamu Shafi amesema, uhibbu salihina walastu fihim au minhum laali an anala bihim shafaa wa akrahu man tijaratuhum maasi wa in kunna sawiyan fil bidaa. Allahu akbar. Imamu Shafi akaja kusema na wapenda watu wema japokuwa siko miongoni mwao, huenda wakaniponya siku ya Kiyama, na nawachukia ambao biashara yao ni maasi, ingawa sote tuko sawasawa. Eh, wallah, unaweza kuwa kufanya maasi sheikh, lakini jiweke mbali wafanya maasi. Basi kwambia bana, wewe tufanyia unafiki tu, wewe na wewe unafanyaje? Unajifanya kwa nyuma ya mashehe. Naam, naam. Kuna mmoja katika dada zangu, mtu mmoja ananiambiaga bana, huyu anasikia madarasa yako lakini anafanya vituko huyu, muone bana, na posti mapicha mabaya mabaya. Nikamfuata kanambia, shekhe, niombee dua wallahi, ni ugonjwa wangu. No, neno lizuri. Mtu mwingine akamwambia, ah, mwe shehe, sina yenu mwa shida nyinyi bana, tuanze kufichuana. Shehe, hata kama ulikuwa mtihani kwa kuwa muovu, jitahidi usio mbishi. Hasan al-Basri, hizi ni faida zangu za nje ziko na leo, ndio ametoa nasaha akasema, istakthiru min al-asdiqai al-mu'minin, istakthiru min al-asdiqai al-mu'minin, jitahidini kithirishe kuwa na warafiki wema, fa inna lahum shafaa yauma alqiyama, kwa sababu marafiki wema wanaweza kukuponya siku ya Kiyama. Eh, wallah, ina kabisa, kuwa na marafiki wema wanaweza kukusaidia siku ya Kiyama, hata kama wewe ni mtu wa motoni, kuwapenda watu wema wanaweza kukusaidia ukatoka motoni au siingia hata. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, bado ngali kwenye faida zangu za nje. Mtume anasema inna ahla aljannati idha dakhalu aljannata lam yajidu ashabahum alladhina kanu ma'ahum ala khairin fi dunya fa innahum yasaluna anhum rabbal izza wa yaqulun, watu wa peponi wakiingia peponi wakawakosa wale marafiki zao ambao walikuwa nao duniani. Wameingia peponi, ulikuwa na rafiki yako duniani anapenda kukuchekesha. Mtume swalla salam alikuwa na rafiki yake anapenda kumchekesha, alikuwa analetwa amekunywa pombe. Mtume amempigeni, anampiga kila akiletwa anampiga, mpaka siku moja mmoja wao akasema, Mungu amfedheheshe huyu naye atusi kila siku, kila siku anakunywa pombe, kila siku anakunywa pombe, anakunywa pombe, sisi tayari. Mtume swalla salam akasema, la taqulu hadha, la taqulu hadha au la taqul hadha, usisemi hivyo, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, huyu anampenda Mungu na mtume. Kwani kwa sababu anakuja kwenye kikao cha mtume, anampenda mtume. Utamjua mtu kutokana na kikao ambacho iko emu ala almar'i la tasal wasal an qarinihi. Mshairi ndo amesema usimuulizege mtu, tazama rafiki zake, kwa sababu rafiki anamwigiaga rafiki. Shekh, watamwambia Allah, tulikuwa na watu wetu kweli, walikuwa ni watu wako na uovu uovu, lakini watu walikuwa wanatufurahisha. Ya Rabbi lana ikhwan kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana, walikuwa na maovu kweli, lakini walikuwa wanaswali pamoja nasi, tunakutana nao, wanaswaumu pamoja nasi, tunakaa kwenye madarasa pamoja nao. Lam narahum, hatuwaoni humu peponi. Fayaqulu Allahu azza wa jalla idhhabu ila an-nar wa akhriju man kana fi qalbihi mithqal dharra min iman. Allah taala, nendeni motoni muwatoe kila rafiki, kila mtu anajua rafiki huyu ni rafiki yangu huyu, mtoshe.
Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Al-Albani amesahihisha kwenye Silsila Sahiha hadithi ya 3054. Unaona kama ni jambo lepesi hivi. Wewe wakati unawekea bifi mashehe, wanawekea bifi watu wa dini. Ah, unaona mahajati hajati wanaenda na Maka sijui maumra mahija, hao ni wanafiki tu, hao baba majilbabi hao wafani kama ndo wanafiki wakuu. Mtu wala anasema hao shehe wabandi wahuni wa shehe sioni hivyo. Wewe ndugu, ittaqillah. Hawatakutoa peponi, hawatakutoa motoni hao. Kama ndio ulipewa mtihani wa kusikia miziki, ukapewa mtihani wa kuvaa vibaya, ukapewa mtihani wa uzinifu na wa uovu, ukapewa mtihani wa majanga, sio wachukie watu wema, Sheikh. Hilo itakuwa ni hasara kwako. Shezuni wallahi, kwa kweli milango unatuwekea unatusaidia sana, hasa kwa viumbe wanadamu wa TikTok, Instagram. Kaab, ushamaliza maneno yako? Umesema hivi Kaab, katika maneno mawili Allah aliyaweka chini ya arshi, la kwanza, ukiwa mtu mwema ukafanya vitu vya wema, vitendo vya wema vyote unafanya, lakini kundi lako ni watu waovu, utafufuliwa pamoja nao na ule wema wako utavutwa. Watu waovu ni watu wabaya, Sheikh. Watu waovu Allah anawaona, Sheikh. Lakini warafiki hata kidogo. Wal ukhra, neno la kwanza. La pili, lau kana rajulun ya'malu amala jamii al-ashrar ba'da an takuna suhbatuhu ma'a as-salihin wal abrar wa yuhibbuhum fa ana alladhi aj'alu athamahu hasanat wa ahshuruhu yawma al-qiyamati ma'a al-abrar. Allahu akbar. Yani mtu afanye vitendo vibaya vyote, lakini kikao chake na marafiki zake ni watu wema na anawapenda watu wema. Allah anasema mimi ndio nitabadilisha ule uovu wake utakuwa mzuri, nitamfufua siku ya Kiyama na watu wema. Unajua kwa nini? Kwa sababu hatujamaanisha kama ndio jifanyie wema. Sasa hatujasikia basi mimi nitakuwa ewa shehe, kuanzia leo utakuwa rafiki yangu shehe. Ah, nitaendelea mimi nasikia zangu msiki wangu napiga mambo yangu ya haramu, lakini nitakuwa nafanya mashehe rafiki zangu ndio utafaulu. Kwa sababu ukiwafanya mashehe rafiki zako utatubia, utaacha. Ndio malengo haya. So tunasema tushapatika ujanja hivi sasa, tutawafanya mahajati marafiki zetu, maduati marafiki zetu, watoto madarasa, watu kwenda kwenda Maka, watu kwenda kwenda Umra, watakuwa ni marafiki zetu. Sisi tunaendelea tunajipa raha, tunakata kamba. Unajikutana wewe ndio kamba umekatwa sasa, wewe unajikutana ndio kamba umekatwa. Mshairi wa Kiarabu aliwahi kuimba akasema, tajannab qarina su wasrin hibalahu fa in lam tajid anhu mahisan fadarihi wa ahbib habiba sidqi wahdhar muraahu tanal minhu safu lwuddi ma lam tumarihi, tanal minhu safu lwuddi ma lam tumarihi. Amesema vizuri mshairi wallahi. Naam, maneno yaandikwe kwenye stati yatagazwe. Tajannab qarina su wasrin hibalahu, jilinde na jiweke mbali na rafiki mbaya, tena kata kamba yake, kata mawasiliano shehe, pige block block, wala usimdebloke. Fa in lam tajid anhu mahisan fadarihi, kama ndio imeshindikana, la atagundua huyu kama ni mblock, basi mfanyie ujanja, ishi naye kiujanja, lakini mkwepe. Mbona siku hizi haonekani bana? Bana, siku hizi bana niko busy busy sana. Mimi hata kwenye simu sikupati kwenye WhatsApp. Yani nimepoteza simu, nimepoteza simu, hakuna mega, hakuna mega. Wewe mpige pige ujanja matauli ya toke toke. Wa ahbib habiba sidqi wahdhar muraahu, mtu ambaye ni rafiki mwema, mtu mzuri, mtu mkweli, mtu mcha Mungu, mfanye rafiki tena, usimfanyie maria, usimfanyie riaa, mpende mapenzi ya ukweli. Ukiwa ni mtu mwema huyu, mtu mkweli, mpende mapenzi ya ukweli, tena muoneshe kama anakupenda kabisa. Tanal minhu safa alwud ma lam tumari, utapata na wewe penzi likubwa na urafiki kwake mzuri, maadamu ahau mfanyii riaa na kumfanyia zogo. Ishi naye kwa uzuri, ishi naye kwa uzuri. Marafiki wema msiwapoteze shaka. Hata mtu anajitahidi kwenye dini usimpoteze, mshikilie, mbebelee, ishi naye vizuri, usimbishibishi, simpoteze rafiki mwema shaka, sikubali hata kidogo. Huyu ndo mshairi anaimba hivyo. Abul Laith anaendelea katika cheche zake za dhahabu, Shekh anasema qala alfaqihu yuqalu man intaha ila alalim wa jalasa ma'ahu wala yaqdir ala an yahfadha alilmi falahu an yahfadha alilma falahu sab'u karamati. Mtu mwenye atampata shehe akawa anakaa naye hata kama kichwa chake hakikubali elimu, hao sio hao watu, rafiki yake ni shehe lakini hana elimu. Wewe tangia ukae madarasa wewe ni leo, mbona ni ule ule ule? Shekhe wallahi kaa wala usijali shekhe. Abul Laith anasema wewe ukikaa tu na shehe inatosha, hata kama kichwa chako hakikusaidii kuelewa yanasema. Kwa nini? Ukifanya hivyo una karama saba Allah anakupa. Awaluha, ya kwanza, yanalu fadla almutaallimin, unapata fadhila za wanafunzi. Japokuwa si mwanafunzi, wanafunzi wewe wanaandika. Wathani madama jalisan indahu kana mahbusan ani dhambi wal khataya. Fadhila ya pili, umekaa naye unakuwa mbali na madhambi. Wathalithu idha kharaja min manzilihi tanzil alayhi rahma. Tatu, unapotoka kwenye nyumba ya sheikh, mtembelee sheikh, tembelea nyumba ya sheikh, kaa. Ukitoka kwenye nyumba ya sheikh unashukiwa na huruma wa Allah tabaraka wa taala. Warabi jalasa indahu fatanzil alayhim arrahma fatusibuhu barakatuhu. Nne, si umekaa kwa shehe, umekaa naye, baraka zinakushukia. Unakuwa wewe na kila siku huko nyuma ya shehe siku nyingi, bwana wewe elimu yako iko wapi? Mbona kichwa hivyo hivyo, kaa tu. Watu wanashughulika na dunia shekhe, mtu anatumika Ulaya, mtu anatumika mpaka anazeeka shekhe, mtu anatumika mpaka anazeeka. Angali kijana kumbe hawana wakati shekhe. Ulaya inakula miwili yao na roho zao. Iti nchi ikikunyima maisha usiipi. Walkhamis maadama mustami'an tuktabu lahu alhasana. Tano, maadamu uko unasikiliza, unamsikiliza shekhe, unaandikiwaga kheri na thawabu. Wasadis tahufu alaihim almalaika biajnihatiha ridan wa huwa fihi, malaika wanakuzunguka na kufunika mbawa zao kwa kuridhia hali yenye uko hemo na kikao chenye uko hemo na watu uko nao. Wasabi kullu qadamin yarfa'uhu wa yada'uhu kafara lidhunubi wa raf'an lidarajati lahu wa ziyada fil hasanati thumma yukrimuhu Allahu ta'ala bisitti karamatin ukhra. Saba, kila mguu wako ukinyanyua ukiutia chini unasamehewa madhambi yako na rufaishwa daraja na wema wako unazidishwa. Kisha Allah anakukirimu vitu visita. Awaluha yukrimuhu bihubbi shuhud majlisi ulama. Allah anafanya ukiwa unajizoeza kwenda kwenye vikao vya wana wa elimu, Allah anafika na uweka kwenye nafsi yako, unakuwa unapenda kukaa nao. Wathani kullu man yaktadi bihi falahu mithlu ujurihim min ghairi an yankusa min ujurihim shay. Na jambo la pili, kila mtu atakuigia, bwana yule anapenda kukaa na mashehe, yule anapenda kukaa na wana wa elimu, anakuigia mtu.
Unapata na thawabu zake pia. Mimi kuna watu nawajua, wewe unakuwa rafiki wa mashehe, lakini mbona wewe sio shehe? Tunakujua wewe. Wewe kaa tu, usijali. Wathalith law ghufira liwahidin minhum yashfa lahu. Tatu, akisamehewa mtu miongoni mwao katika hicho kikao chako, na wewe unasamehewa pamoja naye. Warabi, nne, yubaridu qalbahu min majlisi alfusaq, roho yako unaipa ubaridi dhidi ya vikao vya waovu. Yani maana yake unakuwa unavichukia, hupati ile joto kuikaa na vikao vya waovu, kwa sababu ukikaa na vikao vya waovu unasikia roho inakuwa na joto, madhambi si yanakuwa na joto. Na ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ukisali omba dua kabla hujaanza kusoma Qur'an, yani dua ya kufungua swala, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma ighsilni min khataayaya kama bilma'i wathalji walbarad, osha madhambi yangu, ighsil khataya, Allahumma ighsil khataayaya bilma'i wathalji walbarad, osha makosa yangu kwa maji na barafu ya baridi. Ibn Qayyim anasema kwa sababu madhambi yanakuwa na joto. Walkhamis yadkhulu fi tariqi almutaallimin wassalihin, tano unakuwa umeingia kwenye njia ya watu wema. Wasadis yuqimu amra Allah ta'ala, ukikaa nao unakuwa umesimamisha amri ya Allah, lianna Allah ta'ala qala, kwa sababu Allah anasema kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab, kweni watu wacha Mungu walezi kutokamana na jinsi mnavyosoma vitabu hata kama kuvielewa. Sura Ali Imran aya 79. Yani alulama walfuqaha hadha liman yahfaz shay'an wa amma alladhi yahfaz hadha liman lam yahfaz shay'an wa amma alladhi yahfaz falahu adhafu mudhafa. Huyu ni kwa mtu mwenye amekaa tu na ulamaa hakuhifadhi, ama mtu mwenye atakaa sasa na ulamaa akahifadhi, huyo ni maradufu, anazidishiwa. Rafiki mbaya anaweza kupeleka motoni wallahi. Kwenye Quran Suratul Furqan, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, jamaa amesema ole wangu mimi nisingemfanya fulani rafiki. Al-Qurtubi anasema yani Umayya wa kunniya anhu wa lam yusarrih bismihi lialla yakuna hadha alwa'd makhsusan bihi wala maksura, nisingemfanya fulani rafiki. Ni Umayya hapa ndo anakusudiwa. Allah hakumtaja jina katika hii aya ili hii iwaenee watu wote wenye marafiki wabaya. Allah ingemtaja jina watu wangesema hii si Umayya ule jamaa kafiri mbaya mushriki alikuwa wakati wa Mtume. Qurtubi anasema Allah akamtoa jina kwa nini? Kwa sababu kila mtu mwenye rafiki mbaya ajue ndo hali yake. Bali yatanawal jamii man faala mithla fi'lahuma, kila mtu ambaye atafanya kitendo cha Umayya huyu na Uqba bin Abi Mu'ayt, basi ajue habari zao ni hizi zenye Allah ametusimulia kwenye Suratul Furqan. Imekuwa ni aje? Imekuwa ni hivi, Allah kwenye Qur'ani katika Suratu Al-Furqan anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, dhalim atangata kidole chake, atauma kidole chake meno kwa majuto. Anasema hii aya imeteremka kwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Alikuwa na rafiki yake kipenzi kabisa aitwaye Umayya bin Khalaf. Huyu alimwamini Mtume swalla sallam, huyu Uqba bin Abi Mu'ayt. Rafiki yake akamwekea beef, akamwambia sintokusemeshaga mpaka umkufuru Muhammad na umtemee mate na umtukane. Akafanya hivyo. Allah akatusimulia, sunana hicho kitendo ulichokifanya wewe Uqba, siku ya Kiyama utangata vidole vyako, utasikitika, utajutia, utasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, nisingemfanya huyu rafiki, amenipoteza baada ya kujiliwa na wema.
Ni watu wangapi walikuwa wanajitahidi mashaallah kwa uchamungu na ni watu wa madarasa, lakini rafiki yake ndo akampeleka kwenye uovu. Rafiki yake akamfanya ni mwanamke akavaa nguo zisizokuwa nguo sawasawa. Rafiki yake akamvua jilbabu. Ni watu wangapi marafiki zao waliwavua niqab? Ni watu wangapi marafiki zao, wake zao, waume zao waliwafanya wasikie miziki, waliwafanya sala zao ziwe za yala yala, waliwafanya waache kuswaumu hata swaumu za sunna na swaumu za faradhi ni za maajabu. Ni watu wangapi wa rafiki zao waliwafanya wawe waovu, waache madarasa, waache kusoma dini, waache kusoma Qur'ani, marafiki wake waume. Ndio maana Mtume akasema, idha atakum man tardau dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, usiolewe na mtu isipokuwa mwenye dini na tabia. Qila ya Rasulullah, ay julasauna khair, aliwahi kuuliza Mtume, marafiki gani tukae nao? Qala, Mtume akasema, man dhakarakum billahi ru'yatuhu, rafiki mzuri ni yule ukimuona anakukumbusha, unamkumbuka Allah. Wallahi wako watu ukimuona unamkumbuka Allah. Hao ndio marafiki wazuri. Mtume anaambia Ibn Abbas, rafiki mzuri ni yule ukimuona tu unamkumbuka Allah. Aje sasa, aje yameandikwa hapa Qur'an, mpaja la uso a. Yaani kuna mtu ukimuona hapapiti wakati amesikuwa na sali, mara utamuona yuko anasoma Qur'an, mara utamuona yuko anasikia zake mawaidha, mara utamuona ameingia kwenye YouTube anasikia mawaidha. Yaani ukimuona vitu vyake ni vitu vya dini, unafaa kumkumbuka Allah. Huyo ndio fanya rafiki Sheikh. Wazada fi ilmikum mantiquhu, rafiki mzuri ni yule akisema anakuzidishia elimu, sio mawaidha. Ya mimi nisikia kwenye darasa kitu fulani, huyu ndio rafiki Sheikh. Wadhakarakum bil akhira amaluhu, ukiona vitendo vyake unakumbuka akhira. Mara iko kwenye sadaka, kuna mtu Afrika tutoe sadaka, mara kuna shekhe ametoa mawaidha mazuri, mara shekhe hichi kitu amekizungumzia shekhe, huyo ndio mtu wa kufanya rafiki. Walil hadithi baqiya, bado tungaliki na mabaki. Mlango wa Balaithi bado ungaliki na makubwa na mazito na matamu. Tukutane darasa lingine ndio tutaumalizia. Haya ni machache na mengi yanakuja. Mlango wa maswali madogo, karibuni. Wallahu aalam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ibn Majah, nakuona ni wewe uko hewani, huenda Imrani huyo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nilikuwa natizama kwenye maswali, naona kuna ambaye alishaandika na kwenye mikono vile vile na kuna ambaye alishainua, sijui labda kaka Kudra kama ana swali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa barakatuh.
Waalaikum
Nashukuru kaka Ibn Majah, Allah kuhifadhi ndugu yangu.
salam. Ya, shukran sana.
Shekhe, na swali nilikuwa naulizia yale ambayo yanamtokea mwanadamu kwenye sakratul maut, yakiwa mazuri au mabaya katika maneno au matendo, yanaandikwa kwenye kitabu chake.
Ai, naam, naam, naam. Naam, kuna masala Ibn Qayyim ameandika kwenye kitabu chake Iddatu Sabirin kwa uzuri kweli, na mkutano mrefu wa ulama. Masala gani? Masala ya je, pale penye Allah aliposema kwenye Qur'ani, Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, nyinyi mko na wenye kuwafata kwa pamoja nanyi, ni watukufu, wanaandika na wanajua mfanyayo yote. Je, wanaandika tu thawabu na dhambi kama jinsi Allah alivyoashiria kwamba la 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 la, wanaandika kila kitu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna lolote linalopenyeza baina ya midomo miwili isipokuwa linaandikwa. Akaandika masala, ulama wakatofautiana. Kuna baadhi ya ulama wanasema kwamba linaloandikwa ni thawabu tu na dhambi. Mathalan, ukisali linaandikwa, ukiswaumu linaandikwa, ukisema uongo linaandikwa, ukiteta linaandikwa, lakini ukicheka haliandikwi. Ukiomba chakula, nipe chakula, haliandikwi. Ukisema nipasie mpira, haliandikwi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Na kauli ya pili, yanaandikwa kila kitu kinaandikwa, kila kitu kinaandikwa, kila kitu kinaandikwa. Ndio maana Imam Ahmad alipokuwa kwenye sakaratul maut, kama jinsi ulivyouliza, mashallah, swali la kielimu, akasikia naumia, akawa analia na tongo. Wakamwambia Imam Ahmad, vipi kuhusu ile athari ya Mujahid? Nadhani Mujahid, eh? Mujahid, naam, Mujahid au Taus. Vipi kuhusu ile athari? Yani kana kwamba wanamnabihi, ni shehe wao, ni mwalimu wao, yuko kwenye sakaratul maut amekaa, wakasikia analia, wakasema vipi kuhusu ile athari ya Taus ya Mujahid? Wanamkumbusha Imam Ahmad, athari yenyewe inasema na lile ambalo na ile sauti ambayo unatoka unalia, na yenyewe inaandikwa kwenye kitabu chao. Imam Ahmad hakurudi tena kulia, akawa anaumia, anajikaza, unasikia ananguruma kwa ndani, ma yalfidhu, halipenyezi kwenye mdomo, unasikia ananguruma. Nadhani Ibn Qayyim kwenye Iddatu Sabirin alipiga jeki kauli na akatoa dalili zake nyingi kwamba kila kitu kinaandikwa. Ndio maana watu wema hata mitume huwa walikuwa kitazama taswira za mitume, mtume akiumwa hapigi fujo, anajikaza. Yusufu nabii alipoingia jela akapigwa fimbo hakulia. Watu wakamshangaa, huyu kijana mbona sio mtu ana nguvu nyingi au iko na mkono amejaa hii fimbo, na mtu mwenye kula viwa akiguswa tu anapiga fujo, huyu apigi fujo nini? Kwa sababu mitume inabidi kujikaza, watu wema inabidi kujikaza, usipigipige fujo, kazi. Baadhi ya watu wakasema ndio hata ile hadithi inasema ukiwa katika tendo la ndoa usiseme. Watu wakasema kama inaandikwa. Kuna baadhi ya watu wamesema, wallahu a'lam, Allah ajua zaidi.
Na swali la pili shekhe wangu, naulizia kuhusiana ulivyozungumza kuhusiana masuala ya kuwa na marafiki wabaya, alafu hapa kundi la dawa wa vijana wamezaliwa na wazee wa kitabligh na wazee wako kwenye bid'a tena zile za nguvu hapa, unakutana ni Naksibandi, wale wazee wa nguvu wale bid'a zao za nguvu sana, mfano tasbihati na tende nyingi sana, kohoa sana. Sasa watoto wao waliotuma Saudia, mashallah, wamerejea, tunakuwa tuko nao msikitini, hawakujitenga isipokuwa walienda kujiunga na wale wale wazee, alafu dawa yao haiji moja kwa moja kuita sijui sisi ni masalafi au nini, lakini wanaenda katika ile hali ya wakipata kwenye mimbar wanatoa baadhi ya bidhaa hawazifanyi, wakimaliza sala amna kuomba dua baadhi ya misikiti. Kwa hivyo sasa nilikuwa naulizia au je, vipi wanatembea nao wao, athari inakuwa vipi au kwa Sheikh?
Barakallahu fikum.
Wayakum wayakum. Naam, naam, swali zuri. Ikiwa kama uko na rafiki mbaya unahisi kwamba utambadilisha, usimkimbii. Kama unaona kama wewe ndio utamwathiri, usimkimbii. Na tumesema neno la mshairi, alisema yule mshairi alisema tajannab qarina su wasrim hibalahu fa in lam tajid anhu mahisan fadarihi, jiweke mbali na rafiki mbaya na kata kamba zake, kata mawasiliano naye. Kama hukupata gisi au maslahi yanaomba kuwa pamoja naye, ishi naye kwa ujanja, yani kwa ubusara na hikma. Aha. Mfano kama hao katika hiyo misikiti wanatoa bidaa, wanafanya vizuri kutoa bidaa, wasiwakimbii, waende wanatoa bidaa taratibu hivyo. Sisi tunaijua misikiti nyumbani, mashaallah, wanatuambia wazee wetu sisi hatukuidiriki, ilikuwa ni misikiti ya bidaa khalis, lakini mashehe wanaenda wanatoa ile bidaa taratibu, imeshakuwa ni misikiti ya sunna. Kwa hiyo kama wale vijana wanahisi kwamba watawaathiri na wataenda wanatoa bida, japokuwa ni taratibu taratibu, kuna bida zingaliki zingaliki, na waendelee wanafanya hiyo wenyewe, wako na elimu, wale wazee wana elimu, wataenda wanatoa. Na hasa ikiwa ni mzazi wako, sasa ndio hapa haifai kumkimbia, inabidi ubakie naye, unamlingania kwa hikma wal mau'izati alhasana, ili umuokoe na zile bidaa. Kwa hiyo vijana walitoka Saudia, ikiwa kama katika ile misikiti hawafanyi bidaa, ikifikia zamu yao wenyewe wanafanya vizuri, na wale wazee wanawasikia wanawaacha, itafikiaga mpaka ile misikiti itabadilika biidhnillahi mannan, itakuwa ni watu wa sunna. Kwa hiyo vijana wanafanya vizuri katika hiyo hali, Allah awafikishe na waendeleze. Sema tu wajikinge tu wasiathiriki na ile bidaa, kwa sababu yako maneno ya masalaf anakwambia alqulubu khatafa washubah qawiya, au kama qalu, roho ni legevu na shubuha na sintofahamu na mabaya yanakuwaga na nguvu. Unaweza ukahisi kama mimi nitakaa hapa nitamuongoza, kumbe wewe ndio ukapotea. Masalaf alikuwa akija mtu wa bid'a, nataka kujadili nawe, anasema simama au mimi nisimame. Kwa nini? Kwa sababu anakwambia ukimpa nafasi mtu wa bid'a unaweza ukajisikia ile bid'a yake imekunogea ikakuingia, au ukampa jina akasikika. Masalafu walikuwa wanakataa kudebate na watu wa bid'a, sababu kudebate na mtu wa bid'a unampa nafasi asikike, mkatalie, hilo linamuuma sana. Haya maneno ya masalafu ni pale ambapo unaona huyu mtu wa bid'a hakuna manufaa amekuwa nayo. Kuna wale watu wa bid'a ni watu wabishi tu, wabishi, yeye hawezi kubadilika, ndivyo alivyo. Lakini kuna yule mtu ambaye unahisi bana, huyu mimi naye pana mapenzi, pana urafiki, huyu anataka kubadilika, huyu namshinda elimu, huyu ni mtu wangu, rafiki yangu huyu. Ehe, ndio hiyo. Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana shekhe wetu. Tungelimuomba dada yetu Umu Zaitun, alikuwa ameinua mkono aulize swali lake. Karibu dada yetu, kama unaweza ukafungua maiki yako ukauliza swali lako, pale tafadhali. Umu Zaitun, basi kama
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam.
Naam, nilikuwa nataka kuuliza swali lakini nishaelewa. Nilikuwa nataka kuuliza rafiki mwenye anatakiwa kutengwa, anakuwa labda ni ule rafiki yule ambaye hamnyimani usingizi au hata rafiki yule ambaye labda mtu mmesomaga naye zamani, mnasalimianaga tu mara moja moja, afu unakuwa unamjua labda yuko kwenye mambo mabaya. Huyo hata kama haukumtuliaga salamu hata siku moja hutoulizwa. Mimi nataka kuuliza, lakini naona kama hilo swali nitoka kuulizwa hapo kabla nifika naelewa. Alhamdulillah.
Naam. Kama rafiki yako rahisi ni mtu iko na mabaya, usimwache, mpa nasaha. Kuwa naye unampa nasaha kama unahisi kama nasaha zako zitamwathiri, ni vizuri, unakuwa nafsi yako na yeye. Lakini ukiona kwamba la, haya mawasiliano yetu au ukaribu wetu utaniathiri mimi na hamna faida ya kwake yeye, wewe unamtenga, ndo khair. Naam.
Naam, tungemwomba dada yetu atuwe radhi, swali lake tumeliona, tutalisoma baadaye insha Allah. Tunamkaribisha ndugu yetu Abu Thaimin aulize swali lake, afungue mic fale tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Vipi hali Sheikh?
Salama, alhamdulillah.
Naam, nilikuwa napenda kuuliza kwamba ikiwa mtu ana swali la nguo yenye kubana, sala yake inakubaliwa, anapata dhambi kwa kuvaa ile nguo au sala haikubaliwi?
Naam, naam. Pako hadithi ya Jabir ibn Abdullah katika hilo tuliwahi kuichukua hapa kwenye darsa zetu zile za hija. Aha, amesala nguo ya kubana, alikuwa hana nyingine. Ulama wakasema ikiwa utasali na nguo ya kubana hauna nyingine ni udhu, lakini ukiwa na nyingine usisali na nguo ya kubana. Na mtu atakayesali na nguo ya kubana na kudhihirika, sala yake inakubaliwa, lakini anapata dhambi. Ni kama nguo ndefu, nguo ndefu kwa mwanaume yazidi jicho la mguu, sala inakubaliwa, lakini unapata dhambi. Au mtu kusali na kaptula, sala inakubaliwa, lakini anapata dhambi. Wallahu aalam. Allah
Na nilikuwa naomba kuongezea swali la pili, nilikuwa napenda unikumbushe kwa sababu nakumbuka kuna kipindi uniahidi kuhusikana na mada ambayo alikuwa anazungumzia Shia mmoja wa Tanzania, alikuwa anazungumzia kuhusikana na hadithi aliyoisema. Alikuwa anasema anazungumzia ukafiri wa Ibn Taymiyyah kuhusikana na hadithi aliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alimuota Allah akiwa katika sura ya kijana, vitu kama hivyo. Nadhani unaikumbuka hiyo hadithi.
Nakumbuka na Abu Uthaymeen ndio kusababisha tuzungumze kisa cha Ibn Taymiyyah, tujakimaliza.
Nakumbuka, najua kama kitaendelea, ndio.
Tushafanya halaka mbili, kunabaki zingine mbili inshallah, takriban wiki nyingine tuanze.
Ah, naam,
Ilikuwa nitaanza hii wiki lakini nikawa imebana. Wiki nyingine tutaanza, tutaendelea na haya masala inshallah tutayazungumza kwa uzuri, maana ni masala yameleta fitna kidogo kwa Ibn Taymiyyah.
insha Allah. Naam, shukran.
Afwan.
Naam, vile vile tungelimkaribisha dada yetu Mama Mgwagwa, fungue mic yake aulize swali pale tafadhali.
Naam, jazakallahu heri kaka Maja.
Yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa.
Vipi shehe, kwema na familia?
Kwema, kwema, alhamdulillah, tunashukuru Allah, alhamdulillah.
Mashallah, tabarakallah. Naam shehe, kutokana na darsa lizuri kwanza, shukran sana, darsa lenye kusisimua kwa kweli.
Naam, naam, asante.
Shehe, kuna una mtu, okay, nichukue mfano, niko nafata madarsa najitahidi mashallah, lakini na umbea kwenye maongezi yetu haukosi. Je, huyo mtu vipi? Anakuwa ni mbaya au kila maongezi mnaongea kweli ya dini mnapitisha, lakini na umbea unakuja kuongea habari za fulani kadha wa kadha. Je, huyo mtu utamwepuka aje she? Na ni ndugu na ni rafiki, inakuwa ngumu she. Naomba ushauri.
Na mnasikia madarasa pamoja naye?
Ndiyo, wallahi wabillahi watallahi, tunasikia madarasa mpaka na siku nasema, jamani, sisi tulikuwa kwenye madarasa mpaka tukipigiana simu tukiandikiana, hatukosi habari za umbea, eh? Barakallahu fikum.
Asa, hiyo ndio tatizo ambalo linapatikana kwenye ulimwengu wa leo, umbea. Umbea umeshakuwa mwingi sana sasa katika hizi nchi za Ulaya. La, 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 la.
Kusemana, kuzagaziana, kuzushiana. Maadamu mnasikia mawaidha nyote, hata sema huyo ni rafiki mbaya umwepuke. Maanake tu ni hiyo, ni katika ubinadamu, ni nyisa kukumbushana, kwa sababu ikiwa mnasikia madarasa, kuna wakati uwe unajitahidi kumkumbusha au na yeye akukumbushe, sababu ukimkumbusha na yeye atakukumbusha. Rafiki yangu, hapa sisi tunateta, hapa tutapata dhambi, hatakumbuka. Ndio uzuri wa rafiki mzuri. Ikiwa mtu muovu atakwambia wewe unataka kujifanya sasa, unataka kufanya mcha Mungu kwa kufanya hajati, umeona? Kwa sababu asikia mawaidha, lakini akiwa asikia mawaidha ukimkumbusha hata kataa, na huenda naye siku nyingine atakukumbusha. Hapo tunateta, tunakosea. Hilo ni jambo ambalo bwana mtu amekusalimika kwa leo katika hilo jambo, ni watu wanasabirika. Kuna maneno Ibn Qayyim ameyazungumza katika hiyo pointi, ngoja niyatazame hapa, ni mazuri, nikianukuu kwa herufi yanaathiri. Naam. Kuna maneno Ibn Qayyim alikuwa analaumu kuonesha hilo jambo sio tu leo tu, mimi naona tu leo limezidi kipimo cha kukaa mnasemana vibaya, na akaonyesha kama la hili hakusalimika mtu, hata watu wema maskini, mashehe cha Mungu na wenyewe limewasibu. La, ningeona maneno ya Ibn Qayyim haya ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo jambo la kuteta ni jambo hatari sana. Unaona watu wanalidharau, kwani kwa sababu leo sipako watu ambao inajuzu kuteta. Kuna wale watu kisheria inajuzu kuwateta. Sasa unakutana mtu kuna wakati unajisahau, unashindwa kufarikisha, je, huyu ni katika wale watu inajuzu kuteta au huyu hayumo miongoni mwao? Kwenye tatu umeingia ukaanza kuteta, ukamsema mtu kumbe hayuko miongoni mwao. Sasa inabidi mtu uwe makini sana, inabidi mtu uwe makini sana, kwa sababu kuna wale watu kama vile alivyoimba mshairi, walqadhfu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa muarrifin wa muhadhirin, kuteta sio makosa kwa watu wa sita. Mtu mwenye anadhulumu kwa makusudi na mtu mwenye anataka kutahadharisha shari ya mtu fulani, ya ule jitahadhari naye, mutadhallimin wa muhadhirin wa muarrifin, au anataka kumtambulisha mtu fulani na yenyewe, na huyo anataka kumteta. Wa mudhhiri fisq, na mtu mwenye kudhihirisha uovu anaweza kumteta pia na yeye. Wa mustaftin, na mtu anakuja kuomba fatwa, kuja kuulizia jambo fulani la fulani, utakuwa utamteta, utamsema vibaya, lakini unataka fatwa, unataka shehe aseme ni aje hilo jambo ulitambue, na lenyewe sio kosa hapo. Na mtu mwenye anataka kuzibia mabaya, unataka kuzibia mabaya, kuna jambo fulani linafanyika libaya, unataka kumuuliza shehe ili au enda kuomba usaidizi ili liziwiliwe likaripiwe. Hiyo ni kuteta pia, lakini ni kuteta kuna kubalika. Ibn Qayyim siyaoni ilikuwa maneno yanaathiri sana ya kuhusu kuteta na kuonyesha kama kuna watu wa kusalimika katika hili, mpaka kafikia nilikuwa acha niachukue basi kwa herufi.
Niachukue kwa hifadhi. Anasema utakutana mtu leo anaashiria uchamungu kwa vidole, anaashiria uchamungu kwa vidole, lakini jambo la kuwasema wenzake vibaya kwake inakuwa kama dini vile, yaani kama ni dini, kwa anapata thawabu. Kisha Ibn Qayyim akasema ni makali sana, kama huyu mtu amekasirika, ni tatizo, ni dosari na nini, akasema ni makali kweli. Kwa hiyo ili jambo la kuteta lisikufanye ukamkimbia huyo ndugu yako. Ni jambo ambalo watu wanaona kama sio dhambi, kumbe ni jambo. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ya Ibn Abbas akasema, Ibn Abbas akasema Mtume alipitia kaburi mbili, akasema wenye hizi kaburi wanaadhibiwa sio kwa dhambi, wama yuadhabani fi kabir, hawaadhibiwi kwa jambo likubwa. Jambo likubwa ulama wanasharehesha kwa jambo likubwa ambalo watu wanadhania ni likubwa. Mtu akisikia dhambi ya pombe anashtuka, mtu akisikia dhambi ya zinaa anashtuka. Mtu anasema sio hayo ye, mtu akisikia mtashtuka. Anaadhibiwa kwenye jambo ambalo kila mtu alifanyalo, kila mtu anaona la kawaida. Jambo gani? Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albawl au la yastankiru, mmoja wao alikuwa jistiri na mkojo au akawa yani ajistiri, yani maanake kuziwia kuwa wazi. Na upokezi mwingine akawa anaikaa hovyo hovyo akistanji haja inamrudilia, na mwingine akawa anateta, na katika riwaya mwingine akawa kazi yake ni kuchonganisha watu, unahamisha maneno, unampelekea huyu maneno mabaya, anakasirika, anamchukia mwenzake, anamwaa mwenzake. Haya yote ni mambo ambayo yanasababisha mtu anaadhibiwa kwenye kaburi lake. Kwa hiyo ni mambo tu ya kunasihiana nyinyi baina yenu marafiki, sio mambo ya kukimbiana. Ni mambo ambayo marafiki huwa wanarahisisha. Naam, wallahu alam.
Naam, shukran sana shekhe wetu. Kabla ya kumkaribisha iPhone, kuna mtu aliniweka kwenye mkono, ila kuna swali liliandikwa shekhe, linasema: Shekhe, naomba kujua utofauti au sifa baina ya msomi wa dini na mwanadini, bimaana tofauti ya msomi aliyesoma dini na mwanadini. Akiendelea nikimnukuu, anasema nilimsikia shekhe akisema kwenye uongozi wote wa kidini basi apewe mwanadini. Anasema tena wote wanakuwa wamesoma au wanazidiana nini haswa mpaka afadhilishwe mwanadini? Barakallahu fik.
Waya mwanadini huyo ni mustalah hao anakuwa anakusudia mara nyingi kwa leo mtu mwenye mcha Mungu, mcha Mungu, mtu anafuata dini, anasali, anaswaumu, anaacha maasi na kadhalika. Ndio mara nyingi anakusudia mwanadini, na msomi wa dini anakusudia mwenye elimu ya dini. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Uongozi unaweza kumpa mtu mcha Mungu hata kama hana elimu nyingi, ukampa mcha Mungu lakini bora zaidi kumpa mcha Mungu mwenye elimu. Katika regli za watu wa sunna, katika kanuni za watu wa sunna wanasema yajuzu tawliyatu almafdhul alfadhi, yajuzu mtu mwenye yuko chini kumtawala mwenye yuko juu. Naam, wallahu alam.
Na vile vile nilitaka kumwomba dada yetu atusamehe, atuelewe. Mara nyingi huwa kanuni au desturi ya shekhe, naona mara nyingi huwa wanafadhilishwa sana kwanza wenye kuulizwa moja kwa moja, si ndio hivyo shekhe?
Naam.
Na mara dada yetu upande wa pili, dada yetu Ziada amekuwa ameliandika kwa naomba uadilifu, aliuliza swali lake mapema, nimelisoma nachelewa.
Aha,
Ndiyo.
sawa sawa.
Basi naam, bimaana shekhe wanasema kuwa mwenye elimu na yule ambaye ana elimu mcha Mungu anaiweka ile elimu yake kwenye matendo, ndio anaitwa mwanadini.
Yani manake anza kwa hana elimu Lakini anaweka elimu kwenye, anaweka dini, yani dini anaweka kwenye vitendo. Yani maana yake anaweza kuwa na elimu, ni mustami tu, ana ile elimu ya kuhifadhi, ukimwambia hii elimu umetoa wapi, dalili iko wapi, hana penye atatoa, lakini unaona ni mtu anaheshimu sheria za dini, ni mtu msalihina, mashaallah, na swaumu na kadhalika na nini. Huyo ni mwanadini, mara nyingi istilaha wanamkusudia huyo. Lakini mwanaelimu ni yule mwenye ana aya na hadithi na nini na vitabu anafunua kadhalika. Huyo ni alisoma dini, anaweza kuwa alisoma dini lakini sio mwanadini. Inawezekana mwanadini anaweza kuwa amesoma dini si mwanadini, kwa sababu mwanadini mpaka kuweka ile dini kwenye vitendo. Ukisikia wanakuambia olewa na mwanadini, wanakuwa wanakusudia yule mwenye ana pratike dini yake.
Naam, shukran sana, limeeleweka Sheikh, nashukuru sana.
Afwan.
Naam, tungelimwomba dada yetu nafikiria da Rahma iPhone afungue mic yake aulize swali lake.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibn Maja, unanijuaje we naye?
Wa alaikum.
Sikuandika jina, unanijua.
Nimehisi tu dada yetu, karibu tena.
Allah kuhifadhi kijana wetu. Long time hatukusikii we na mnahoga mkoa wawili, Ibn Maja na nani? Na Amani Baba, kama ni Amani Baba. Naam shekhe, nilikuwa kujirajira kuyerera kidogo, darsa limenipita, lakini sasa nikaingia kwenye WhatsApp nikaona linki ya Zoom, nikasema acha niingie kuuliza basi maswali.
Ndio na Imran kwa.
Shekhe, swali langu lile ulikuwa kuna tafsiri kile kipindi ulifaga unapotea, kama ni connection, kama ni simu lizimika moto. Ile swali ulikuwa unanijibia watu ambao wataingia peponi bila ya hesabu, ulikuwa ushaanza kunifafanulia kidogo, ukasema masahaba wa Mtume wanazidi kama ni laki ngapi? Je, sisi tutakuwa miongoni mwao? Hilo ni swali langu la kwanza. Swali la pili, shekhe, tunaangalia baadhi ya vijana wetu wana dini, wamesoma, lakini wanafanya munkarati ambazo ni za maajabu. Unamkuta ana picha chafu kwenye simu, anaongea na binti mapenzi, uchafu mtupu, labda pia anafanya na uzinifu. Shekhe, ukimwambia mwokope Allah, acha kufanya hivyo, anakwambia wewe tizama maneno yangu. Unamkuta kwenye kikao cha darsa yuko anafundisha watu mawaidha. Vipi tutampa nasaha huyo kijana wetu wa hivyo? Tafadhali.
Ahsante. Kwanza hilo swali lako nimekutana nimelijibiaga kwa nikalimaliza, wala sikupoteaga, labda utakuwa umepotea wewe, maana hata kwenye YouTube ukifuata ile darasa nimelijibu kabisa, nikakwambia kwamba ni watu wako na sharti nne. Ibn Majah ungefunga microphone sauti zinatufikia za watu. Tukasema sharti nne watu wanatangia peponi bila hisabu bila adhabu. Tukasema kwamba ni 70,000 na riwaya ya Imam Ahmad kila 70,000 katika hao 70,000 pana 70,000 wengine, maanake chukua 70,000 kupiga mara 70,000. Alhamdulillah, ni wetu kutimiza hizi sharti, tutaingia miongoni mwao. Sharti ya kwanza, la yastariqun, hawaombi wafanyiwe ruqya. Wakikufanyia mtu ruqya sawa, lakini sio usiende kuomba ili uingie katika hao watu utaingia peponi bila hisabu bila adhabu. Ya pili, hawakubali mikosi. Ya tatu, chanjo za moto. Kwa sababu Ibn Majah aliwahi kufika na anaongeza hapo kwenye chanjo ya moto, akauliza zaidi na wamtegemea Allah. Kwa hiyo ni swali tumelijibu kwa mapana yake na sampuli zote mbili tukazijibu, wala sikupoteaga. Ndivyo jinsi ilivyo, wallahi. Ama kuhusu huyo mtu ambaye anatoa mawaidha lakini ana mabaya na yuko kwenye vikao vya elimu, Ibn Kathir rahmatullahi alayhi kwenye tafsiri yake kwenye Sura al-Baqara kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, kazungumzia masala mnawaamrisha watu mazuri na mnasahau nafsi zenu na nyinyi mnasoma kitabu. Akazungumzia kuhusu je, mtu ambaye anafanya mabaya anyamanze kuamrisha watu au aendelee na kuamrisha watu? Akawagawanya watu vipengele. Akasema kuna wale watu ambao ni watu mabaya tu, anafanya mabaya kabisa na hayahachi mabaya wala haathiriki na mawaidha yake.
Huyo asiwakatazi watu mabaya anayoyafanya, anaingia katika hii aya. Lakini kuna wale watu ambao anafanya kwa kuteleza yale mabaya na anajutia na anasikitika, anataraji kubadilika. Ni vizuri aendelee, anawaamrisha watu mazuri na kukataza mabaya, kwa sababu da'wa ya kuambia watu inaweza kutibu na wewe kweli. Una picha mbaya kwenye simu yako, lakini ukiwaambia watu kwanza, wewe unakuwa picha mbaya, hii inaweza kukwaza, siku nyingine utajikerebesha. Au ufanye hivyo. Unataka kukataza tu muziki na unasikia muziki, watu watakugusia au linakuathiri wewe mwenyewe, hata kama watu wajue nimewakataza watu lakini mimi nafanyaje, inakuathiri. Fanya, endelea kufanya udawa. Lakini kama ndo tayari wale wale wakunywa uji wa mgonjwa akajifia, usiamrishe watu vitu vibaya wenye wafanye. Kama jinsi Allah Mtume alikataza kwenye Qur'an, kwenye hadithi akasema watu wenye adhabu kali ni watu ambao wanafanya wenye wanajua. Siku ya Kiyama ana adhabu kali mwenye kuyafanya mambo anayojua. Kama Shafi alikuwa anasema in kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Fanya jambo libaya na unajua ni musiba, fanya jambo libaya haujui ni musiba, lakini ukifanya jambo libaya unalijua ni msiba mkubwa, msiba mkubwa kweli. Na mshairi akasema atanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim, unakataza jambo na wewe unalifanya, wallahi ni aibu kwako, umefanya jambo kubwa sana. Na Allah akaonyesha kama mtu hauna akili kabisa, ukiamrisha watu jambo na unafanya huna akili. Kwa hiyo watu wako sampuli mbili, Ibn Kathir ametaja. Wako yule mtu mwenye anataraji kubadilika, anaomba tauba na anamuomba Allah ambadilishe, huyo aendelee anaamrisha mazuri, kwa sababu kuamrisha kwake mazuri anaweza kubadilika. Na hiyo wallahi ni kweli. Lakini pako yule mtu ambaye kwanza yeye kuamrisha kwake watu mazuri na kukataza watu mabaya, anafanya ni mcha Mungu naye anafanya. Ibn Kathir amesema yote, basi unaingia katika hizi aya na zile hadithi. Mwenyewe ukiwa siri una vituko, lakini ukienda ukiona watu wanafanya vibaya unaweza kukaripia, unakasirika, mko wa hovu mwe sijui, unakuwa mkakamavu, tazama wewe uko mcha Mungu, basi ujue adhabu yako itakuwa ni kali. Lakini watolee watu mawaidha kwa utaratibu, kwa kuombea dua waongoke, iwakuwa unafanyaga siri au unataka kubadilisha. Wallahu a'lam. Kuna maneno ya Ibn Qayyim nilikuwa nataka kuyasoma, ni faida kwenye swali la dada yetu Aisha Mgwawa, nilikuwa nimeyakosa hivi nimeyapata kuhusu kuteta. Anasema wa min al-ajabi anna al-insana yahunu alayhi at-tahaffuz wal-ihtiraz min akli al-haram wal-dhulm waz-zina was-sariqa wa shurb al-khamr wa min an-nadhari al-muharram wa ghayri dhalik. Eti cha ajabu unaweza kumkuta mtu ni vyepesi kujihifadhi na maasi na kujilinda kula haramu na kudhulumu, anajilinda na zina na kuiba na kunywa pombe na kutazama haramu, hatazami miziki, hatazami wanawake walivaa vibaya, wa ghairi dhalik, wayasubu alayhi tahafudhu min harakati lisani. Lakini cha ajabu anashindwa kuhifadhi ulimi wake, hata tara rajul yushar ilayhi biddin wazuhd walibada. Ndio maana kusudia, unaweza kumkuta mtu anamwashiria watu, akimwona anamwashiria kwa vidole, maana ule ni mcha Mungu wallahi, ule anaipa nyungo dunia, ule anafanyaga ibada. Wa huwa yatakallamu bilkalimat min sakhati la yulqi laha bala, anakaa anazungumza maneno yanamsirikisha Allah, yeye hajali maneno anasema wenzake vibaya kweli. Yanzilu bilkalimati alwahida minha ab'ad mimma baina almashriq wal maghrib, neno tu katika maneno anasema ukichunguza ni moja motoni inaweza likamtupa kwenye bonde, umbali wake ni sawa na mashariki na magharibi. Wakam tara min rajulin mutawarri an alfawahish wadhulm wa lisanuhu yafri fi aradhi al-ahya wal amwat wala yubali ma yaqul. Ni mara ngapi utamkuta mtu anajikinga afanyaji machafu, afanye dhulma, lakini ulimi wake una zagaa na unaenea na unapiga mbizi kwenye heshima za watu waliokufa na waliokuwa hai, wala hajali. Kwa hiyo ni tatizo likubwa sana hilo. Ni janga ambalo watu wanalidharau, kusemana vibaya kumezagaa sana. Inabidi watu kabla ya kusemana vibaya, chunguza maneno unataka kuyasema, ni maneno gani hayo, yana nafasi gani hayo, yasije kukutupa kwenye moto wa Jahannam, yasije kukupeleka mbali sana. Neno, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, unaweza kusema neno limoja likakuingiza motoni, kwenye bonde la moto wa Jahannam, bonde la mbali sana. Kwa hiyo maneno ni jambo hatari sana, tujikinge sana maneno na tulinde ndimi zetu sana, zisituingize motoni. Wallahu musta'an, Allah tusaidie. Na kuna maneno ya ulama kuhusu ulimi, ya kuhusu mtu unakutana unasali mashaallah, unaswaumu mashaallah, lakini huhifadhi ulimi wako. Kuna hatari sana, kuna hatari sana kwenye afya yako. Kuna maneno mengi yamenukuliwa kwa masalafu saleh katika ulimi, na kuonyesha kama ulimi unaweza kuvuta sala zako za usiku, na kuonyesha kama mcha Mungu wa ukweli ni yule ambaye anahifadhi ulimi wake na anaulinda ulimi wake. Naam, naam. Allahu a'lam. Maja.
Naam, Shekhe.
Wenye usiwaulize, usiwape tena. Kama kwa maswali, panabaki maswali.
Hakuna kabisa, na hakuna ambaye kanyanyua mkono tena, na wamemaliza maswali.
Alhamdulillah, tumalizia hapo. Tukutane siku nyingine. Kesho inshallah tuna darasa la Australia mchana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.